Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 2 mwezi ni wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia kitongoji cha kosa huduma miaka 30, habari iko kurasa wa 7. Othman atia mguu rais Zanzibar, habari yake uko ukurasa wa 2. Viongozi wa dini tugange yajayo 2025, habari iko ukurasa wa 4. Na Tundu Antipas Lissu atoa masharti matano chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari yake iko ukurasa wa 3. Na benki kuu yaonya mikopo ya nyoka kunyonyesha kobe, habari iko ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa za mbele wakituambia gusa achia ya t-shirt pia Ngabe Mazembe ni Dar es Salaam Yanga Afrika wanakwenda kupambana na TP ya Ngabe Mazembe kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika Jumamosi. Arteta aweka ubaoni majina mane mtata, habari kwa ukurasa wa 8. Casemiro akubali kuondoka Manchester United, habari kwa ukurasa wa 4. Kamala Msiofu asema lazima kieleweke. Fadlu atoa msimamo, habari kwa ukurasa wa 2. Gomez auanza mwaka vibaya, habari kwa ukurasa wa 2. Cricket Tanzania akili zipo Hong Kong, habari kwa ukurasa wa 8. Na duru la kwanza WPL kibabe zaidi, habari kwa ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gwiji la habari Tanzania Habari Leo, wenyewe kurasa za mbele wakituambia asilimia 59 majeruhi Moi, ajali za barabarani, habari kwa ukurasa wa 3. Uchaguzi mkuu 2025 watawala mahubiri, habari ukurasa wa 2. Viongozi wa dini wakemea dharau kiburi. Daktari Philip Mpango ataka taifa kuombewa imani, habari kwa ukurasa wa 4. Tundu Antipas Lissu avichana vyama vya upinzani, habari kwa ukurasa wa 3. Wapongeza serikali uhakika wa matibabu, habari kwa ukurasa wa 4. Na TRA yataja sababu 8 kuvunja rekodi ya makusanyo 2024, habari kwa ukurasa wa 7. Habari Leo gwiji la habari Tanzania katika michezo na burudani, Zanzibar hilo yatakiwa kuhakikisha ninabakisha kombe, habari yake iko ukurasa wa 3. Ni katika michuano inayotarajiwa kuanza ya kombe la mapinduzi, Zanzibar Heroes yatakiwa kubakisha kombe Zanzibar, habari yake iko ukurasa wa 23. Angela atangaza kuacha Bongo Flava, habari iko ukurasa wa 21. Kocha Kilimanjaro Stars ya waza makubwa Mapinduzi Cup, habari iko ukurasa wa 22. Arajiga Komba watokeza chani, habari iko ukurasa wa 22. Daktari Mwinyi aisifu NMB kusapoti michezo, habari ukurasa wa 4. Uhuru ukweli daima wenyewe kurasa za mbele wanatuambia uwekezaji viwango vya riba wabadilishwa BOT, habari kwa ukurasa wa 2. Na TRA yavunja rekodi makusanyo ya kodi, habari kwa ukurasa wa 3. Yaliyotikisa mahakama mwaka 2024, habari yake iko ukurasa wa 4. Na Daktari Philip Mpango liombeeni taifa, habari yake iko ukurasa wa 2. Siri bei ya petroli diesel kushuka nchini, habari iko ukurasa wa 3. Wenye ulemavu 188 wachunguzwa moyo, habari iko ukurasa wa 4. Na Daktari Mwinyi afunguka ukuaji utalii wa maadili, habari iko ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani, Uhuru ukweli daima unatuambia Antonio ashukuru kunusurika ajalini, habari iko ukurasa wa 22. Fadlu vigogo Simba Sports Club mezani, habari iko ukurasa wa 4. Juve Napoli vitani, habari iko ukurasa wa 22. Jeshi Kili Stars kombe la mapinduzi hadharani, habari iko ukurasa wa 21. Na Azam FC yatangaza vita ligi kuu bara, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira kurasa za mbele wenyewe akituambia Tanzania yazidi kuzoa tuzo mwaka 2024, habari yake huko ukurasa wa 3.
Maono ya Rais Samia yazidi kuipaisha Tanzania duniani, habari iko ukurasa wa 3. Wenye ulemavu 188 wapima moyo Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 8. Na Ukraine yafunga mabomba ya gesi Urusi kwenda Ulaya, habari iko ukurasa wa 19. Ulega mpatano Daktari Samia ujenzi wa barabara, atangaza mkakati wake wa kufungua fursa zaidi kiuchumi kwa mikoa ya kusini. Kero foleni Mbagala kupatiwa dawa ya kudumu, habari uko ukurasa wa 4. Askofu Ndizeye ataka amani zidi kudumishwa, habari uko ukurasa wa 4. Tanzania zidi kung'ara Afrika, habari uko ukurasa wa 4. Na mwaka waanza kwa kicheko kwa wenye vyombo vya moto, habari ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, Mwinyi aipongeza wadhamini siku ya mazoezi kitaifa, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club ya tinga Tunisia kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 22. Kilimanjaro Stars ya ahidi makubwa Mapinduzi Cup, habari kwa ukurasa wa 22. Jamvi la Habari kurasa za mbele wenyewe wakituambia naibu mwanasheria mkuu wa serikali ya ni msiba wa Jaji Werema, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa 2024, wadau wasifu utendaji kazi wake na kazi kubwa utekelezaji wa miradi nchi nzima, habari kwa ukurasa wa 4. Wananchi waukaribisha mwaka mpya huku bei za mafuta zikishuka, habari kwa ukurasa wa 3. Dira ya Dunia ndo gazeti na kwenda kulika. TRA ya kusanya trilioni 8.741 kwa miezi mitatu, habari kwa ukurasa wa 4. Ofuizi wa Lissu wa kula. Lissu ataka mabalozi na viongozi wa dini kuwa waangalizi wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, habari yake iko ukurasa wa 2. Ulega kumaliza kero ya foleni Mbagala, habari iko ukurasa wa 2. Dira ya Dunia katika michezo na burudani, Feisal Salum Feitoto mawazo ni kucheza Ulaya, habari yake iko ukurasa wa 22. Na TP ya Nglabe Mazembe sasa ya Mgwaya Lamovic, habari iko ukurasa wa 14. Morrison Kengodi kimeeleweka, habari yake iko ukurasa wa 15. Emedi Moloko aitaka Mapinduzi Cup, habari iko ukurasa wa 15. Ng'ombe 16 wafa wa kupigwa na radi Kalambo, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti la Mzalendo, huku hotuba ya Rais Samia yamvutia Festo Kiswaga, habari kwa ukurasa wa 4. Bei ya petroli na dizeli yaendelea kushuka, habari kwa ukurasa wa 5. Rais Samia Suluhu Hassan alivyong'ara duniani 2024 aimarisha uhusiano wa kimataifa. PhD za heshima zathibitisha uimara wake. Mkutano wa G20 wamweka pazuri kimataifa, habari yake iko ukurasa wa 4. TRA ya kusanya trilioni 8.7 robo ya pili ya mwaka, habari iko ukurasa wa 4. Kishindo cha polisi madereva 64 wafutiwa leseni, habari iko ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani, Raia Mzalendo anatuambia kocha Hamidi Mrudi akabidhiwa Singida Big Stars, habari iko ukurasa wa 14. Diala watisha TP Angabe Mazembe, habari iko ukurasa wa 21. Kevin Naftali atakiwa Kengodi kwa mkopo, habari iko ukurasa wa 3. Na Simba ya hapa kuwafunga CX Sfaxien kwao, habari kwa ukurasa wa 14. Kazi endelewa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2025, kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Machinga Tanzania yaimarisha uwezo kibiashara mtandaoni, habari kwa ukurasa wa 2. Kiswaga hotuba ya Rais Samia ilivyoonyesha kazi nzuri zinavyofanyika, habari kwa ukurasa wa 2. Na Tundu Antipas Lissu amulika hatari chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari kwa ukurasa wa 4. Ulega mpa maua Rais Samia kwenye barabara, habari kwa ukurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika matumaini kwa Diala dhidi ya TP Anglabé Mazembe, habari kwa ukurasa wa 22. Rais Mwinyi aipongeza NMB kudhamini kushiriki siku ya mazoezi kitaifa Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 22. Singida Black Stars yashusha bonge la kocha, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club ya toa Tunisia na matumaini kibao, habari kwa ukurasa wa 22. Mtukutu Morrison arejea ligi kuu ya Tanzania, habari kwa ukurasa wa 22. Daily News kurasa za mbele wenyewe wanatuambia New Year message of peace unity amplified. The news is on page 2. TRA collected 16.5 trillion in 6 months. The news is on page 4.
Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 2 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.